Ambacho umekiona kwanza kimebadilika kwenye uwepo wako wa muziki?
Kwanza ambacho nimekiona life.
Life imebadilika.
Yes, life imebadilika.
Hela hela vile vikumi kumi nini haukosi sasa hivi?
Si vikosi yani.
Kosi kabisa.
Yeah.
Asante sana. Tunaona hapa kuna nyimbo tatu ambazo na wewe ukiwa mmoja. Lipi kwanza la kutuambia kwa muda huu, kwa sababu ngoma lako linapigwa wiki nzima hii mwanangu?
Niwaambie kitu. Yani Mungu ndo amefanya iwe hivyo yani kama hivyo.
Watu wengi sana wanasema kwamba kuna kitu fulani ambacho umeweka, kuna chaguo ambayo umeweka. Changamoto za kazi.
Nipokea vizuri. Mungu awabariki sana.
Yes. Hii hapa ni mojawapo wa changamoto ya kazi. Ndugu zangu, naomba nafanya interview kule. Nafanya wewe toka pale, nafanya interview. Wadogo, changamoto za kazi. Mungu, Mungu, usikate, acha tu, acha. Usikate, usikate, acha tu. Changamoto za kazi. Hii hali chukuliaje mwanangu?
Ni changamoto za kazi ambazo zipo hata kwenye masherehe. Yaani ukiwa na sherehe yote, ya hiyo ni kawaida ya hivyo yani.
Hii hali umekuta wewe Mkristo upo hapa. Lipi la kutuambia wewe kama
Changamoto zipo pande zote. Ni kanisani, ni wapi, changamoto zipo kabisa yani. Safi.
Jamani. Jamani, jamani, jamani. Mungu niepushe. Jamani, nafanya kazi hapa jamani. Nafanya kazi, nina kazi jamani. Babo, nina kazi hapa jamani. Nina kazi hapa jamani, nina kazi hapa. Huyu jamani aje, mbona sielewi mwanangu? Shida nini mwanangu? Shida nini? Shida nini kwa? Shida nini?
Hapa unajua mimi waga sio mshabiki mandazi, mimi ni mshabiki sugu kindakindaki. Ila unajua mimi kama mshabiki kuna vitu na kuna washabiki wengine wanaangalia kwa macho madogo, mimi naangalia kwa macho ya mbele sana. Ila mimi kama mimi kwenye sherehe leo sikuona kama kulikuwa kuna kosa, sema tu ni na wakaja wakachukulia labda ushabiki huu sio wa kwetu nini na hivi nini na nini. Unaona ndio ikawa sidhani kama kuna shida kubwa.
Sote tunajua Bavo ni mchezaji wa ya tatu, ya kwanza pale. Ya tatu najua. Ehe, vipi ameingia vibaya?
Hajaingia vibaya yeye, kwani yeye Bavo ni mchezaji wa G3 hapa daraja la pili, daraja la kwanza. Kwa hiyo pale sijaona kama kuna kibaya, sema tu ni vile unajua washabiki wanachunga timu yao na hii ligi wamepania.
Kwa hiyo kuja kwa tatizo yoyote yeye kuingia.
Mimi sidhani kama kuna tatizo. Sema tu ni bodaboda ilivyoingia pale iliingia vibaya yani.
Ya vibaya.
Yeah.
Jamani, nipo kazini, toka pale dogo, nipo kazini. Asante sana kaka kwa maoni yako. Timu Lord, njoo tumalize ndugu. Njoo tumalize. Zote changamoto kazi kama unavyoona kazini kuna vitu vingi sana. Watoto nini hawatulii. Toke mbele ya kamera lakini hawatulii. Ndugu yangu vipi? Bado upo busy sana ni?
Haya, bora kupigia.
Upo
Moto lazima kwa kazi yote ile.
Haya mambo yanatokea kanisani au?
Yaani yote kila kazi yani lazima changamoto ziwepo yani kama hivyo.
Asante sana. Asante. Kwa hii changamoto ambayo unaiona sasa hivi, kwa manager una lipi la kuambia?
Watengenezee mazingira ya kuishi maisha ya msanii ya kila mtu yani kama Yaishe, maana tunajua vurugu hizi bro.
ili haya mambo yaishi. Bana, mwisho wa sherehe kama unavyoona hapa watu wapo hawatulii tena. Kuna bodaboda ambaye ameingia kati ya sherehe na ameharibu sherehe, na tukizingatia vizuri huyo jamani mchezaji wa daraja la tatu anachezea. Ndugu yangu, mambo yamebadilika sana, majibu ni kusaidia. Una lipi la kutuambia kama sisi mashabiki wa R1 na pia watu wa TWM?
Mimi nawashauri sana, nawashukuru kwanza wasishie hapa. Maana na kazi fanya, wazidi kufuatilia kazi zangu. Yes, kama hivyo. Yeah.
Vipi, kuna demo ambaye aliongea kwamba hajawahi kukuona na jinsi ambavyo walikuona, yale maoni kwanza wewe uliyachukuliaje ndugu yangu?
Wow, happy, nimejisikia happy sana moyoni. Yes, kama hivyo.
Ulijisikia vizuri sana.
Sana yani.
Vipi mke wako kwa sasa hivi Malumbano yoyote na mke wako ndani nini?
Nimuelewa sana mke wangu, yes. Anaelewa sana kazi.
Kwenye kazi yako anakusupport sana.
Sana.
Asante sana. Na mimi pia mke wangu ni support basi nifike sehemu kidogo. Eh bwana, kuwa na mimi mwanzo mwenga kama unavyoona. Panapokuwa kazi ndo kuna kuwa changamoto. Kuna kazi na pia kuna kazi nyingine katika kazi. Unaona bwana? Kwenye kazi kuna kazi. Kwa hiyo tufuatilie Mwanzo Mwenga. Leo tulikuwa na TW, tulikuwa na T Melody. Changamoto za kazi zote. Asante sana mwanangu, asante sana. Asante mwanangu.